Imamu amewasalisha waumini wake, falamma nsarafu, walivyohitimisha sala yao, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kutizama pembeni, akamwona shekhe mmoja matata, mhadhiri mmoja matata, kwa sababu kuna watu Allah amewajalia wakiongea unaweza ukaenda kuvunja kibubu ndani kama anataka hizo sadaka. Kuna shekhe mmoja anaitwa Ahmad ibnu Ahmad ibnu Ahmad ibnu Ahmad ibnu Muhammad al-Ma'ruf al-Ghazali, Imamu Ghazali. Imamu Ghazali mzee wake alikuwa mtu wa kawaida, lakini mpenda kheri, mcha Mungu, na alikuwa akipita sehemu akiona khatib, akiwaona bulagha wa fusaha wakitema madini, alikuwa analia, ya Rabbi, naomba unipe. Alikuwa na watoto wake wawili, unijalie mtoto wangu mmoja awe fakihun, awe fukaha, awe mufti, mustaftini waende kwake atoe fatwa sana, na mwingine awe na balagha, awe na fasaha, akiwafikishia watu, ya Rabbi na kuomba. Basi yule mzee baadaye alikuwa anataka kufariki, akawaita watoto wake, ambia qad balagha bi min alwaj'i, naumwa na hivi sasa mimi nitaondoka, lakini sasa kama mimi nakufa, yale malezi niliyokuwa nataka ilmia miyapate, hakuna wa kukupeni zaidi ya mimi, labda rafiki yangu Sheikh Shafi Basali. Othman Michael anaambia watoto wake hivyo, nenda kwa Ustadh Raufu ukasome pale, atakuleeni. Vijana wale wakaenda mpaka kwa Ustadh Raufu. Kufika pale shekhe akawapokea baada ya baba yao kufariki, akawaambia, ni kweli mimi nitakuleeni ile fikra ya baba yenu, lakini mtakula nini? Ni sufa tu, maskini tu. Lakini hebu nyie nendeni kule Rashadi, yote mawili mtapata, mtapata elimu na mtapata chakula. Akaenda Imamu Ghazali na mdogo wake mwenyewe ana maneno yake, ambia tumepelekwa sehemu na njaa, tukapata njaa na elimu, tukapata vyote kwa pamoja. Walipofika pale wakasoma wakasoma, yule mdogo wake yale aloomba mzazi wake ya ufasaha yakampata. Mashallah, alikuwa akipanda katika mimbari akitoa hutuba, sio kwamba watu walikuwa wanalia, kwa zile hutuba zake alikuwa akitoa nasaha, watu wanapata presha, wanazimia na wanakufa kwa hutuba zake. Alikuwa mfasaha mkubwa sana, akiitaja pepo unaiona kwa macho, na akiutaja moto umeuona moto, unalia mpaka unazimia. Ama Ghazali, Imam Ghazali alikutana huyu na Abu Musa, alikutana na Abu Mash'ar. Abu Mash'ar jina lake limenitoka, Abu Musa al-Mash'ar, sio yule nani, Al-Falaki, Abu Ma'shar Al-Falaki, limenijia hilo jina, Abu Ma'shar Al-Falaki. Abu Ma'shar Al-Falaki anatisha. Imam Ghazali mwenyewe akasoma. Imam Falaki huyu siku miongoni mwa siku alikuja kuzungumzishwa mpaka na samaki. Sasa huyu imamu Ghazali huyu akawa ni mtu wa fatwa na akatunga vitabu vingi. Miongoni mwa vitabu vyake Ulum Ihyauddin, ndio hivyo Sheikh, Ihya Ulumiddin, Ihya Ulumiddin. Wa Masri wanasema yule mtu ambaye hajasoma kitabu hichi hatumuhesabu ni miongoni mwa watu waliokuwa hai. Kitabu cha Imamu Ghazali. Na kitabu hichi kuna mmoja kati ya wanavyuoni alikuwa akikiradi na kukipinga vikali. Wakati akikiradi na kukipinga, na yule bwana alikuwa ni mfasaha sana, anakiradi anakipinga kitabu kama kile, na kitabu muhimu mpaka anakubalika na watu. Siku moja akasali Ijumaa msikitini, akatangaza Ijumaa ijayo kitabu hichi tunakikusanya alafu tunakichoma moto, hakifai katika society kitabu hichi. Alhamisi watu wakakikusanya kile kitabu, baada ya sala ya Ijumaa kama hii kikachomwe moto. Kisha baada ya hapo yule mnenaji na yule khatibu usiku akamuota Mtume Muhammad. Alipomuota Mtume kamuota na Sayyidina Abu Bakar na Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhuma, kisha akamuota na Imamu Ghazali mwenyewe. Kisha akawa Imamu Ghazali amebeba kitabu chake, akaja akiwa analia, akamwambia, ya Rasulullah, huyu bwana huyu ni hasimu wangu wa siku nyingi, ananichukia sana, na hichi kitabu changu anasema ni katika akbahul kutubi, vitabu vibaya. Sasa ya Rasulullah, ikiwa hichi kitabu si kitabu cha sawasawa, niko tayari kutaraja na kutubu, lakini kama kitabu nimekitunga kwa ikhlas na hakipingi sunna yako, naomba unirejeshee haki yangu kupitia kwa bwana huyu. Basi wanasema Rasulullah akakichukua kile kitabu akafungua safhatan safhatan safha, kisha Mtume akasema ni ahsana alkutubi, hivi ni katika vitabu vizuri. Kisha akampa Abu Bakar ni Siddiq, mbona msemi radhiallahu ta'ala anhu, akasema kama alivyosema Mtume. Kisha akasema Umar al-Faruqi, akafungua akasema kitabu kizuri. Kisha Mtume akasema huyu bwana ni katika wazushi, nileteeni bakora yangu. Asema huyu lazima apate haki ya bakora 80 za mzushi. Akaanza kumtia mjeredi wa kwanza, ili ujue watu wa dini hawachezewi. Mjeredi wa pili, mjeredi wa tatu. Wanasema zilivyofika bakora 5, zile bakora zilikuwa kali sana. Huyu mtu hali yake ikawa mbaya, akawa anataka kufa, kutokwa na roho. Sayyidina Abubakar ni Siddiq akaja akamtetea, akamwambia huyu ana mafuhumu ya tofauti, nia yake anajua huyu bwana amekuja kuiharibu suna yako, na yeye anajua anatetea, hizi sio bahari zake hizi, msamehe ya Rasulullah. Mtume akamwambia nyanyuka. Alivyonyanyuka kaamka usingizini, kajikuta, manake angeficha ficha, lakini kajikuta na maalama mgongoni na maumivu makali, hawezi hata kusimama, anatetemeka. Akawa analia. Wakati analia, kesho Ijumaa akashindwa kwenda kutoa khutba, akawaita watu, akaeleza kile kisa cha kitabu cha Imamu Ghazali. Then akaugua mwendo wa mwezi, yuko taabani.
Baada ya mwezi akamwota Mtume Muhammad. Kisha baada ya kumwota Mtume akawa akamwambia nimekusamehe. Akampuliza puliza ule mgongo, akamshikashika. Kisha yule bwana akaamka usingizini, hana maumivu tena, na alikosa dawa. Basi huyu mpingaji akawa ndo msomeshaji mkuu kitabu cha Imamu Ghazali rahmatullahi alayhi. Watu wametoa zitabu zao kwa ikhlasi kubwa, mara nyingine wanafanya na istikhara. Mtizame Sheikh Abdul Qadir Uda ametoa tafasiri ya Qur'ani jela fi idhlali al-Qur'ani, tafsiri muhimu, vivuli mwanana vya Qur'ani. Sheikh Abdul Qadir Uda alikuwa zile sigareti zile watu wakivuta wanazima sehemu zake za siri, na walikuwa wakimwambia hebu tusomee suratul Fatiha kinyume nyume, ghairil maghdubi alaihim waladdallin ihdina siratal maliki bismillah, asome hivyo. Abdul Qadir Uda ni yule aliyotumiwa mbwa wakubwa wamshambulie kule gerezani. Anatahammal ashadaid fillah, anatutungia vitabu, wametupikia wametupakulia. Hawafai kuchezewa wanawachuoni kabisa, ni mashine kubwa hizo, utaungua. Nikisema mashine kubwa ananielewa sana Sheikh Shafi. Sasa kwa hiyo wakipatikana wazungumzaji na watu wenye maarifa hatuachii hivi. Sasa imamu yule msikitini alipotoa salamu akaona kifaa kiko pembeni, akasema baraka kubwa takuwa leo tuna mashehe, kuna mwanazuoni, kuna mhadhiri pale, aje azungumze na sisi. Basi yule shekhe naye ana udhuru, hawezi kuzungumza, lakini akapita pale mbele akajiweka vizuri, akaanza na hindi yake, Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi kadha kadha kadha, akatoa mukaddima mzito, kisha akasema amma ba'd, ama baada ya salamu hizo Waislamu, mnachotaka kukizungumza mnakielewa? Watu wote wakasema hatukielewi. Akasema basi mimi kuzungumza na watu wasioelewa huwa ninapata tabu sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaondoka zake, watu wanatizamana msikitini. Kesho akapita tena, akakaribishwa tena, akatoa mukaddima, alhamdulillahi alladhi sharafa lana mabis, akaenda akaenda, kisha amma ba'd. Nauliza kama jana ninachotaka kukizungumza mnakijua? Watu wakajiongeza, naam tunakijua Sheikh. Ambia basi watu wakishajua jambo waache wafanyie kazi walolijua, usiwazidishie ziada. Wassalamu alaikum. Huyo akaondoka zake. Kesho kutwa akapita tena mitaa ile, akakaribishwa tena, kisha akasema amma ba'd. Nauliza kama jana ninachotaka kukizungumza mnakijua? Watu wanatizamana, wakakonyezana. Upande huu akasema tunakijua, huku akamwai hatukijui. Akawaambia upande huu, wallahi mnadhima kile mnachokijua kuwafikishia hawa kile ambacho hawakijui. Wassalamu alaikum. Huyo akaondoka zake. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo Sheikh Shafii tunataka baraka yake, lakini kuna mashekhe ambao nishawahi kuja nao pamoja na yule shekhe wetu Bakari Sifa, Allah amhifadhi na amchunge, alitusomesha, tulianza pamoja, japo wenzangu aliendelea zaidi, na ni mafanani, kila mmoja ana mlango wake, kwa sababu ni wenzetu katika dini, na mimi hasa nikiwaona nafurahi. Kwa hiyo na wao vile vile pia tupate salamu zao na kilima chao angalau kwa mukhtasar. Baada ya hapo insha Allah tutakuwa ni wenye kukuageni, kwa sababu pia tuna busatu letu. Lakini maneno ya mwisho, siku nyingine nikija kufanya khutba insha Allah, kama Sheikh Suleimani yuko fiti pamoja na Sheikh Juma, hotuba iwe mambo fupi fupi kidogo, twende nao katika busati, angalau na wao tukapate baraka zao nyingi. Hawa ni wazee wa harakati. Juzi nimeona harakati za Sheikh Juma, habari yake mzito.
Wazee wa harakati, mujahidina fi sabilillah. Sheikh Suleimani ni mujahid, Sheikh Juma ni mujahid, na mzee wetu Sheikh Omar kule pia ni mujahid, ni kudama Omar Almas.
Omar Almas.
Sisi ni chipukizi, lakini hawa ni kudama fi dini, ni watu waliotangulia katika hii dini, hawasahauliwi watu kama hawa. Watu kama hawa wametutengenezea barabara, na hata sisi kuwemo misikitini kama hivi ni zile harakati zao, ni zile juhudi zao, na ukweli una thamani na ukweli hautupwi. Na sisi kama waumini tuwaenzi insha Allah, tuwatunze, tuwagharamikie. Tumeshindwa, Mtume anasema tuwaombee dua. Sheikh Suleimani anahitaji dua sana, Sheikh Juma anahitaji dua sana. Ni wagonjwa lakini bado wanachechemea. Wakati nasalisha hapa, ananiambia Sheikh Suleimani, mmesahau kukukumbusha, bado mgonjwa, bado hawezi kusimama vizuri. Kwa hiyo Allah wahifadhi, awape siha njema. Na mimi ni jadhba tu nilisahau, lakini takiwa angalau aya mbili tatu tu. Ilikuwa kul huwallahu moja na ikhlasi moja, mnasemaje? Ingekuwa inatosha kabisa, kul huwallahu moja na ikhlasi moja. Mtu mmoja siku moja alisalisha zama za tabiina salatul fajri, fafataha bibaqara, akasoma Bakara nzima, Ali Imrani, mpaka jua likachomoza bwana. Ile anatoa salamu, anawaambia Waislamu, oh, samanini bwana, nilikusalisheni bila ya udhu, turudieni swala. Muumini mmoja alikuja akamwasha imamu kofi la maana. Wa! Umechelewa kazi, ni mambo gani? Akakamatwa akapelekwa kwa kadhi. Kadhi akamwambia, leo nakushughulikia, unawezaje kumpiga imamu? Ambia katuswalisha alfajiri yote imeisha mpaka asubuhi, afu anasema hana udhu. Kadhi akasema, wallahi na mimi ningekuwepo tungemchapa wote. Salamu alaykum warahmatullah.